Kwingineko ni kwamba mchezaji wa klabu ya gofu ya Nyali Daniel Nduva alipunguza uongozi wa Robson Chinhoi kwa shoti tatu kabla ya kuandaliwa kwa raundi ya mwisho Jumanne hii ya msururu wa nane ya mashindano ya gofu ya Safari yaliyoandaliwa kwenye klabu ya gofu ya Muthaiga. Nduva alitoa alama 66 leo huku akiwa na jumla ya alama 203 ambazo ni 10 chini ya par.
Kiongozi kwenye msururu wa mashindano ya Safari Chinhoi alianza vyema huku akiwa na badi tatu kwenye mashimo 9 ya mwanzo, kisha kwa badi tatu nyingine na kutoa alama 13 na jumla ya alama 200 kwenye shimo 9 za mwisho. Mkenya mahiri Dismas Indiza pia alikuwa na siku ya kufana huku akitoa jumla ya alama 208. Mkenya limbukeni John Lejima alikuwa na under par 67 na kumaliza kwenye nafasi ya 4. Hata hivyo, ilikuwa siku mbaya kwa Paul Chidale wa Malawi baada ya kuwa na bogi mara tatu huku akimaliza kwenye nafasi ya 8. Baada ya kukamilika kwa msururu huo, Wakenya wanane watakaofuzu kwa mashindano ya Magical Kenya ya mwezi ujao watatajwa.